Kwamba tunapotembea kwenye mamlaka na mfano kama wa Mungu Baba, tunatembea kwa mamlaka ya kuviondoa, kuviharibu, kuviangusha viti vya enzi kwenye ulimwengu wa roho. Na vikianguka kwenye ulimwengu wa roho, automatically hata kwenye ulimwengu wa mwili kwa wale wanaowakilisha viti hivyo huanguka pia. Ndio maana Biblia inasema ni Mungu anayeinua au kuangusha mtu kwa wakati wake na kwa mapenzi yake. Na hii mamlaka tumeanza kuiona ikifanya kazi Musa akiwa mbele ya Farao kwenye operation ya kuwatoa Israeli utumwani Misri na kuwapeleka nchi ya ahadi ya Kanaani ambayo Bwana alikuwa amewaahidi. Na sasa tuko kwenye pigo la sita ambalo Musa anazidi kuliachilia. Na kila pigo linaangusha viti vya enzi na miungu fulani kwenye ulimwengu wa roho, na kuna vitu vinafunguka kwa Waisraeli, lakini kuna vitu vinafungwa kwa Wamisri. Ukidumu katika kumcha Mungu, ukidumu katika mahusiano na Mungu na maombi ya kueleweka mbele za Bwana, kuna vitu vitaachia kwa ajili yako kwenye ulimwengu wa mwili vikianzia ulimwengu wa roho, na kuna vitu upande wa adui vitafungwa kwenye ulimwengu wa roho, na hata ulimwengu wa mwili pia utaitikia. Ili pigo la sita lilikuwa ni hukumu juu ya miungu kadhaa ya Misri, ikiwemo mungu mmoja aliitwa Sekhmet na Isis na Sunu, miungu ambayo ilikuwa ikijihusisha na masuala ya afya na magonjwa kwenye ulimwengu wa roho. Sasa Mungu anaachilia pigo la ugonjwa ambalo miungu walioiamini na kuitegemea ya kwamba ingeliweza kuwasaidia na kuwaepusha na magonjwa, kuwakinga na maradhi na tauni, kuwaponya wanapougua, haikuweza kuzuilia tauni ambayo Mungu aliiachia. Kwa hiyo nchi nzima, wanadamu na wanyama wote walipigwa na majipu.